Eh.
Yaliyobaki mengine ni mabaya, ni ya Moroko pale.
Alafu leo kuna swali nataka nikuulize. Hivi kwa nini ukiwa na haraka kama hivi, hata ikitokea ni mtu tu anataka kuvuka barabara, hata kama ni kitendo cha sekunde 3, inakuwaga ni lawama kubwa sana?
Yaani kitendo cha kuchelewa tu unakuwa na haraka nyingi na hata umakini barabarani unapungua.
Unapungua.
Na hata chanzo mojawapo cha ajali nyingi zinazotokea ni haraka za watu.
Ndio. Kweli kabisa.
Hatuna utaratibu wa kujiandaa muda kabla. Yaani sisi tumezoea sehemu ya kufika saa 2 kamili, wewe utafika saa 2:30.
Ndio.
Kwa hiyo yani ukichomoka nyumbani utatoka mbio mbio sana, ndio maana unakuta mara mmegongana, mara yani wewe mwenyewe ume lose control, sababu kichwa chote kipo huko na kwenda.
Kweli kabisa.
Lakini ukiamka, mfano sehemu unapoenda inatakiwa saa 2 kamili umefika.
Yeah.
Unapokaa labda ni mbali au ni karibu, ukatoka saa 12:30 au saa 1 kamili, ni muda mzuri, wewe utakuwa na haraka barabarani kabisa. Utaendesha kwa makini na utakuwa unampa kila mtu haki yake ya barabarani. Kama anavuka unamwacha anavuka, kama ana overtake unamwacha ana overtake. Lakini ukichelewa, wewe ndio una overtake, wewe ndio unataka uwe traffic, wewe kila kitu unataka control. Kwa hiyo ndio maana mambo yanakuwa kama hivyo.
Ni kweli.
Haraka mara nyingi ni uzembe wetu wa kuamka.
Ya, ni kweli kabisa. Kwa hiyo hapo cha kuambia madereva kwamba mtu anapovuka wawe anamwacha, wasiseme chochote.
Ni haki yake, kimruhusu taa za kuvuka, aachwe avuke.
Yeah.
Ndio maana taa zimewekwa, ndio maana kuna zebra, vitu kama hivyo.
Ndio.